Baba Fua aka sahii nasikia umepata jina mpya unaitwa No Term, na naona una promise Mr. One Term, Two Term. Itoke wapi? Wapi two term inatoka wapi unapatia Ruto? Eh? Baba Fua, this is the last handshake you are going to have. After that, the only thing you will shake, the only thing utashake ni rungu yako ukishamaliza kukojoa. That's the only thing you will shake. We are tired of your handshakes za upuzi. Hapa ni one term. All other regions wamesha kuacha kwa sababu ya tamaa yako wewe Mr. Raila, tamaa kushinda Judas Iscariot, tamaa and betrayal. Umebetray watu wako hapa, wakina Kalonzo na wakina Martha walikuwa wamekushika mkono. You've betrayed everyone including your supporters. One term is real. One term without any apologies. Naona Kisumu ati mnapiga kelele ati Luo Nyanza, ati sasa mnaambia Ruto 10 bila break. You could not even make Raila a quarter or even 2 day term president. 2 day term president. Sasa mnapiga kelele na namba gani? Wakisii gone. Waluhya gone. Wakamba gone. Wamasai gone. Coast ni kama inaenda. Sasa hii two term mnaoimba inatoka wapi? Hizi region zote zili support Baba Fua na akawa betray, na sasa wameamua hawataki story ya Baba Fua, lakini nyinyi mmebaki peke yenu kama Luo Nation, mna promise Ruto two term, itoke wapi? Where? Where are you going to get the two term to give Ruto? Yaani mnakono Ruto mchana peupe na hata Ruto haoni. Ruto haoni kwamba two term hakuna. Two term mnatoa kwa haga ya nani? Nani amesahau two term kwa haga yake mtatoa mpatie Ruto? One term. One term. Chanzi.
Kwani kuna kitendawili mwingine mpya ambaye hatumjui? Kwani ni mtalii ametoka ng'ambo ati amefika hapa juzi? Kwani ni malaika ameshuka kutoka mbinguni hatumjui? Wana kitendawili tunamjua ama hatumjui? Kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si ni ule anakataa matokeo ya
Sasa hizi tuko na wantam na ndugu yake notam. And then it's crazy how wantam thinks notam atamsaidia kupata two term.
Ati no term amepromise one term, two term. Mnajua mbona anacheka?
Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalu? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kiriaini. Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kuharibu nchi, aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term.
One term. One term. One term.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi,
Wewe Kasongo, ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini, tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo.
Ya kwamba mwizi ni mwizi ni mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la pili, nimeona jana Ruto akibweka huko Kapsabet, sijui Kabarnet huko kwao, na anasema ya kwamba ati sisi kama opposition tumeshindwa kazi, tumeshindwa kuendesha kazi ya opposition, na hapa pale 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 amekaa na viongozi ya opposition, amekaa na Mudavadi hapo na amekaa na Wetangula hapo, na hawa ndio viongozi ya opposition. Sasa yeye anatukana wale wenzake wanatembea na yeye.
Ground inasema nini? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Atekagwe mnasemaje? Mnaga one term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya udanganyifu, wewe mtu ya kuchukia watu ya mlima. Harambee! Harambee! Ainoke kada kainoke. Ainoke kada kainoke.
Hey, Wakenya sasa tumezidi. Huyo ni Kindiki mnaita half term, na Raila mnamuita notam, alafu tuko na Kasongo one term. Kenya yenyewe, Kenya tuwezi hapa.
So there's something the Wamunyoro axis is doing that our no term na one term brothers hawapendi. Jamaa amejanjarusha watu, ameambia watu kila mtu akuje juu ya meza. Ona hiyo story, kila mtu akuje juu ya meza. Alikuja akaambia Wakisii, naambia Waluhya, ameambia Wakamba. Why should they go to the national table through a broker? Huo alikuwa Raila Amolo Odinga, ndio alikuwa anadominate hawa watu. So saa hii amewajanjarusha, saa hii hao wamesema wanakuja na negotiate directly. So ndio maana saa hii watu kama kina Natembeya wameamka. Kisii sasa saa hii unaona wako na mtu kama Fred Matiang'i ameamshwa kabisa. Kalonzo Musyoka, Gachagua amesema lazima Kalonzo aheshimiwe na kuwe kiongozi wa Ukambani region. Na ndio maana people are falling over. People are falling over wakienda kwa Wamunyoro because Wamunyoro anawashikanisha. Si ati aongoze, si lazima ati yeye flag bearer. Someone else anaweza kuwa na chance. Lakini ukiangalia hii ingine ya broad base, hao wanawaambia tushikane, tuko national unity, leo ukae nyuma yao wakuongoze. Si ati uongoze, hauna chance ya kuongoza ukiwa pande hiyo, unaona? So ile kitu inafanyika na tulio tumeangalia data. Unajua lazima tuangalie hesabu. Tuliangalia hata election ya 2022. Unajua kitu funny ni the Luo Nyanza. Ile vote ilicontribute kwa ile Azimio 6.9 ilikuwa only 1.5. The same way na the Kalenjin Nation wali contribute only 1.6 to William Ruto. So combine 3.1 out of the 14 million votes ilikuwa voted last time. So hawa watu wana survive na nguvu ya wengine. Juu hao na kura yao kidogo wamedominate hao wengi. Ndio maana akapata 7-7. Sasa hii tumewajua. Sasa hii kila mtu amewajanjarukia, kila mtu sasa amesema anakuja juu ya meza. Unaona? Sasa hii mambo haya imechemka na tunataka washikane hivi, tuwapeleke nyumbani pamoja. Hakuna vile waweza tuambia walking Nilotes wakishikana Na the driving line ati wanaweza kutunumber the Bantus. Ah, ngumu, ngumu sana.